Anakaa Nairobi, that's for him. But I invited him to this place. Nikamwambia kuja hapa. Isipokuwa leo amesafiri, tungekuwa na yeye hapa pia. Nikamwambia pastor anafanya kazi. Lakini kila mara nikipewa pesa, nisipoweka kwa simu, nikiweka kwa wallet alafu niweke kwa mfuko, sitapotea. Kaambia last time niliweka pesa pale sikachomolewa kwa wallet, iko kwa mfuko, haitapotea, hiyo wallet haitapotea. Lakini akifungua kuangalia 3000 and 3400 asipo zimechomolewa kwa wallet, iko kwa mfuko. Akasema nilipopata hizi shida niliamua sasa nalala na hiyo wallet. Analala kabisa, analala naye na suruali yake. Asubuhi zimechomolewa. Anahakikisha kabisa jioni kabla hajalala na ako peke yake, mke wake yuko nyumbani. Pesa noti moja, ila 1000 ama 500, 200 ama 100 ama 50. Ikiwa ni noti moja haishomolewi. Lakini akiweka pale manoti, iwe ni noti mbili, moja itaenda. Nikakumbuka Sheikh Omar hapa akituelezea mtu anaitwa Chuma Ulete. Chuma Ulete ni kwa sababu huyu mtu amtumikii Mungu. Kwa sababu mtumikii Mungu, adui atakuja. Unafanya kazi, adui anapokea mshahara wako. Hello? Kuna shida ambazo kwamba uso wako hautawahi olewa. Wametamka hivyo. Sasa wazazi wameambiwa uzao wao hautaolewa ama hautaoa. Hautaoa. Kabisa, uzao wako hautaoa. Sasa kwa sababu hayo maneno yametamkwa kwao, na wao hawamtumikii Mungu, hawajui jinsi ya kumtumikia Mungu. Sasa zile shida zimekupata wewe. Kwa mfano, mama yangu aliweza mtua ya kwamba hatapata mkazamwana. My mother hatawahi pata mkazamwana. Ikawa hivyo. Kila mara akizaa kijana anaenda chini. Before mimi nizaliwe, wamekufa vijana seven of them wako kaburi. 7 dead. Yale maneno yanapata familia yake na yani yanapata watoto kwa sababu kuna kamtu mahali kalinena ambako ni adui. Kwa hivyo tunatamkua maneno na kwa sababu hatujajua kakaanza kututesa. Shetani ameniwinda sana katika njia zangu, lakini uzuri kwamba nilianza kumtumikia Mungu nikiwa mdogo, nikiwa standard 4. Nikajua siri, sasa nikaanza pale, lakini kwa taabu nyingi, until when I came to learn, nilipokuja kuwa na uzima, nikajua jinsi ya kumfanya huyo pepo na kufanya hayo maneno. Sasa hayo maneno huwezi ukayaondoa hivi hivi, lazima ujue ya kwamba jinsi ya kuyaondoa, njia moja kuu, hata wacha kuombewa, wacha kupiga majeshi, ni kumtumikia Bwana. Ukimtumikia Bwana, nafikiri ningekuwa na nikimalizia kama nitakuwa kuongea faida za kumtumikia Bwana, lakini faida moja tu kumtumikia Bwana ni kwamba Bwana atakuheshimu, yaani Mungu Kwa hiyo kama utaheshimiwa, kama Mungu atakuheshimu ukimtumikia, ni nani atakayekuonea sasa kama Mungu anakuheshimu? Jambo la kwanza ni kwamba hautaonewa kabisa ukiamua kumtumikia Bwana. Lakini nataka kwanza tujue hatari zilizopo. Kwa hivyo hatari moja ni kwamba, hatari moja ya kumtumikia Bwana ni kwamba tutawatumikia maadui. Na unaweza tumikia adui ukiwa mjini. Unapokea kwa mshahara, unaangalia hivyo unasema jameni, akatosha. Rent, school fees, chakula. Kwa hivyo kwa sababu akatoshi, hata fungu la 10 sitoi.
Shetani anapiga makofi, ha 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 ha, anajua amekukamata. Matatizo tulio nayo ya kifedha ni kwa sababu hakika hatutoi fungu la kumi. Kwa hivyo unamtumikia shetani kwa sababu pesa zako sio unatakiwa kutoa fungu la kumi, unazila wewe mwenyewe, alafu shetani sasa matatizo yanapata. Shetani mjanja sana, anajua tu ya kwamba kwa sababu Rebeka atoi fungu la kumi, Mungu alisema ukitoa fungu la kumi atakuondolea yule mharibifu. Sasa kwa sababu hujatoa, si mharibifu ni mwachilie sasa, anaachilia magonjwa sana mzee, anaachilia matatizo mbalimbali, alafu anaachilia kichaa kwa watoto. Unakuwa sasa watoto hawaelewani, hawaelewani na watoto kabisa. Let me tell you, leo nataka nishughulike kwa sababu nimegundua ya kwamba roho anatembea tembea. Leo hebu angalia jirani yako, angalia aliye karibu na yeye, muulize kama amefunga macho. Hebu muangalie tu kama amefunga macho. Wewe usifunge macho siku ya leo. Leo nikuhakikishie tu, kama unakujaga hapa kulala ili uweze kufanya ile nini nilikwambia. Nilikwambiaje? Mtu anayelala kanisani, mtu anayelala kanisani anafanyanga nini? Wengine ni wachawi. Wengine ni wachawi. Kwa hivyo ukilala hapa uanze kurusha michale na kushughulikia saa hii. Kwa hivyo wale mnaosinzia kwanza sita hapo wewe, kaa vizuri. Kaa vizuri. Ukifunga macho na kushambulia saa hii sikuruhusu. Sasa iko hivi. Shetani akijua ya kwamba wewe umtumikii Mungu kwa fedha yako, utoi fungu la kumi, anakuwekea matatizo. Watoto ndio hao hawaelewani, hawaeleweki. Wako vizuri shuleni, lakini kila siku ukimwambia mtoto hivi anaenda zake. Kwa hiyo haya matatizo ambayo yamesumbua wachungaji, jamani, niombeeni watoto wangu, niombeeni watoto wangu. Issue ni moja, acha hiyo kitu unayofanya, toa fungu la kumi na chochote unachokipata, toa fungu la kumi, watoto wangu watarudi kuwa salama. Magonjwa mengine, toa fungu la kumi, uwe mwaminifu kwenye fungu la kumi, utaona milango ikifunguka. Amen. Lakini pia kuna hatari nyingi pale ambazo zinaendelea kuwepo, ya kwamba utaishi kwa njaa, utatumikia lakini kwa njaa, hautawahi kuwa na uwezo wa kujitosheleza, kwa sababu mashetani, unajua mashetani, shetani hakuji kwako tu hivi hivi, anaachilia watu wa kukutesa ili usiwahi kuwa na uwezo wa kujitosheleza. Pesa leo ni tarehe ngapi? 11. Watu walipokea mshahara tu tarehe 1, tarehe 2 hapo wako na mshahara. Ikifika tarehe 11 hata hauna kitu. Kama wewe unahitaji kafea ya dhati kwa kuja kanisani, hiyo hadi huwezi ukaaford. Kwa hivyo unasema mimi nitaenda kanisa, unaenda kanisani mwisho wa mwezi tu. Ama unaamua wacha niende kwa ile kanisa liko karibu na mimi. Kwa sababu wewe umtumikii Mungu, kwa hivyo unaachiliwa njaa, unaitiliwa uhitaji yani kila wakati hauwezi jitosheleza mahitaji yako. Ni kwa sababu hatumtumikii Mungu. Ukiamua kumtumikia Mungu, kuna mambo Mungu atakufanya. Ule mstari huo huo wa nini anasema atakuweka kongwa. Kwa hivyo kuna watu wamewekewa kongwa, nira shingoni mwao, yaani umewekewa nira. Kwa ile nira ambayo huwezi ukatani this way. Unaona, ukifunga ng'ombe nira, unailazimisha kuelekea upande mmoja, iwezi kugeuka pande hii, iwezi kugeuka kwa sababu imefungwa huku, imefungwa huku, hivyo. Sasa ikitaka kugeuka haiwezi, kongwa. Kwa hivyo shetani anakuwekea nira, Jitoe umtumikie Mungu. Sasa kumtumikia Mungu ni kufanya nini? Ni kujua katika plan, hakika lazima nifanye kitu. Kuna watu wana vipawa vya kuombea watu, kuhubiri neno. Hakikisha kwamba kila siku unamshuhudia mtu neno la Mungu, unajaribu kuleta mtu kwa Yesu. Lakini kuna wengine wanasema bado sina huo ujasiri wa kuombea mtu. Hakikisha pesa zako zitamtumikia Mungu. Kanisani kuna mambo mengi ya kufanya, unaweza shindwa na hiyo klasi ya kwangu. Najua mimi nimesoma soma, at least niko na kadigrii. Niko na mshahara hata kwangu nikitaka kufua nguo na ajiri mtu, kwa nini niende kufagia kanisani? Hata kama nahitaji pesa nitalipa mtu. Nikakumbuka tu kitu niliona kwa mtandao. Mama mmoja akisafisha kanisa, anasafisha. Labda mama mwingine anakuja na gari. Kuja na gari pale akasimama, akamwangalia akaona aka ni kasichana tu, aka ni kasichana tu. Akamwita, akamsalimia, akaongea kidogo, alafu akataka wa exchange card, contact. Yeye amesimamisha gari pale nje, alafu anaona gari nyingine hapo ambayo ni gari nzito. Kale kamama kakatoka tu pole pole, akachukua kadi yake, alafu naye akaenda akafungua mlango wa gari akatoa. Alipotoa akaona ni nani anayesafisha kanisa. Jamaa mkia kwa miguu chini, huyo akaenda bila kurudi. Issue ni kwamba haufanyi mambo ya chini kanisani kwa sababu ati ya class. No, ni kwa sababu unajua unamfanyia nani. Hii kusafisha madhabahu, kusafisha huku, kufagia fagia, si kwa watoto, ni kwa mtu ambaye moyoni mwake anajua kwamba Mungu ni mkuu kuliko mimi, lazima nifanye hii kazi ya Mungu, nipokee baraka kutoka kwa Mungu. Tukijua kwamba Mungu ni mkuu kuliko sisi, tutafanya chochote ambacho tutaona tukifanya. Kuna wengine wanasema jamani, kubeba vyombo hiyo ni kazi ya vijana, vijana, vijana. No. Hakikisha upo kutenda ile kazi ya Mungu inayotokea kabisa. Utumikie Mungu wewe mwenyewe, sio kwa fedha peke yake. Wewe mwenyewe ujitoe kumtumikia Mungu, ujitoe kufanya kazi ya Mungu, ujitoe kutenda ile kazi ya Mungu. Majeshi, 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 yako wapi majeshi? Lakini pia tunaambiwa ya kwamba ule mstari wa 49, Bwana atakuletea taifa juu yako kutoka mbali, kutoka nje ya dunia, kama arukayo tai, taifa usilolifahamu ulimi wake, taifa lenye uso mkali, alimwangalii uso mzee wala alipendelei kijana. Sasa hii ni jambo ambalo linakupata ambalo halina huruma kwako. Majeshi, majeshi. Katika kutembea tembea niliwahi kukutana na familia moja, ni wiki iliyopita. Familia moja iko na vijana sita. Secondary is now retired. Mtoto wake ni mwalimu pia retired. Watoto wamesoma na wamesoma zile degree nzito nzito zote nzito, wachache wako na masters, lakini none of them anaweza akafanya kazi kwa miezi miwili in one company. Na si wabaya, watulivu kabisa, very humble people, very committed, but they cannot do. They can't. Mtu tu anaajiriwa Mwezi wa kwanza akipewa mshahara, kazi yako nzuri sana, nimependa, lakini nenda nyumbani, ngojea tutakuita. Cha kushangaza zaidi nikakuta kijana mmoja from 2007 alikuwa in university, wakati wa violence akaenda nyumbani. Up to this time, up to last year, hajawahi rudi shule. Kwa sababu kuna taifa limevamia ile familia, kuna taifa limevamia ile familia, na lilipo familia aliangalia uso wa mzee ama wa kijana. Mzee baba yao ako na room yake, mama ako na room yake, wako na nyumba kubwa sana, lakini kila mtu ako na room yake. Mzee akifanikiwa kujua mama yupo, anaweka pesa kwa mfuko, anauza plot, pesa kwa mfuko, anakunywa yote. Na yeye mama na yeye huku anafanya hivyo hivyo. Nikamwambia umevamiwa. I told them umevamiwa na taifa ambalo uso wake hauangalii mzee, hauangalii kijana. Akasema tufanyie kubalini Yesu Kristo. Mzee akasema no, hiyo mambo ya Yesu sitaki. Mama akasema mimi nakubali. Akakubali, nikamwombea. Immediately after 3 days, msichana wao ambaye alikuwa anafanya kazi kwa one of the big companies here ameitwa kazi, she is reporting tomorrow. Ameambiwa tu rudi. Aliambiwa kazi yako nzuri sana, tutakuita. Last year wamemsahau. Baada ya yale maombi ameitwa Monday, sasa anaenda. Kwa sababu ile taifa limeanza kuondoka. Ile taifa limeanza kuondoka. Nikwambie tu, taifa likiondoka kwako, hilo taifa ambalo linakukalia lenye uso wa kutisha, ambao huangalii mzee au kijana, likiondoka, utaanza kuona milango inafunguka, inafunguka kwako. Mambo ambayo yameshindikana yataanza kufunguka. Sasa nataka nitaje mambo machache ambayo Mungu kumtumikia kwa moyo, ukijitoa kumtumikia Mungu, ukijitoa kwake. Hatua ya kwanza ukiamua kumtumikia Mungu ni kwamba yeye mwenyewe atakufanya mwanaye, atakujua wewe kama mtoto wake, atakujua kama mtoto wake. Ukijitoa kwa Mungu na yeye atakuita mwanaye. Sawa sawa, eh? Biblia inasema ya kwamba wote waliompokea, ile Yohana 1:12 pale, 11 mpaka 13, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kwa hivyo wale wanaomtumikia Mungu ni watoto wake. Huwezi mtumikia kama hamna mahusiano ya karibu. Unamtumikia Mungu kwa maana yeye ni baba yako na wewe ni mwanaye. Halo, uko tayari kuwa mtoto wa Mungu? Uko tayari kuwa mtoto wa Mungu? Sasa kama utatokea kama mtoto wa Mungu sasa, kama utatokea kama mtoto wa Mungu, ukijitambua wewe ni mtoto wa Mungu, utaacha kuishi maisha ya kawaida kama watu wale wengine. Utaacha hata kunung'unika kama watu wale wengine, kwa sababu unamjua baba yako, unamjua baba yako, unamjua Mungu wako. Majeshi, majeshi, unamjua Mungu wako. Ukimjua Mungu, ukimjua Mungu wako, ukijua ya kwamba Mungu ako upande wako, utaanza kumtumikia vizuri bila wasiwasi. Kuna watu wenye wasiwasi sana. Jamani, hivyo hivyo kumeanza kuwa msukosuko sasa, ni kama mimi nitafuta kazi. Hivyo hivyo nimeanza kuona mke wangu anaongea ni kama ataniacha, yani ataniacha. Unaua wasiwasi kwa sababu bado haujamjua Mungu kama Mungu wako ako na uwezo. Ninaye mwanangu mmoja ananifurahishanga sana. Yeye tu aliniambia pasta, ananipigia simu, Daddy, yes. Sasa mahali imefikia ubinadamu umeanza kuleta shida. Ubinadamu mahali anaona vita sasa mahali imefikia inamshinda. Ananiambia Daddy, ubinadamu sasa umeanza kuleta shida kwa sababu mimi najua Mungu atanishindania, lakini ubinadamu sasa uko na shida. Mwambia shida hiyo, usiwe mwanadamu, kaa mtu wa rohoni. Niambia sawa sawa sawa. Na akijua hivyo tu anaanza kushinda. Kwa hivyo ubinadamu unatuondoa, yani ule utu, mwili, yani sio inakutoa katika uwepo wa Mungu, inakutoa usione nguvu za Mungu. Kitu kinachotuzuia tusione nguvu za Mungu ni huo mwili, ubinadamu. Ubinadamu. Kwa sababu Mungu alipoumba mtu, kile kiumbe kilichoumbwa pale kwenye shamba la Eden kiliumbwa kiumbe cha roho kabisa. Alikuwa kiumbe cha roho kabisa. Why am I saying so? Kwa sababu kuna kitu maandiko yanasema pale. Anasema na wote wawili walikuwa uchi wala hawakuona haya. Kwa hivyo ni kwa sababu ni kiumbe wa rohoni, hawaoni mwili, hawaoni mambo ya kimwili, hawaoni uchi wao. Ni kama malaika hana nguo, haendani shopping supermarket kununua manguo, haendi kule. Ni kiumbe wa rohoni kabisa. Na wako wengi tu pale, hakuna anayesema huyu ni mke, huyu ni mume. Viumbe wa rohoni. Na ndio tukasema ya kwamba kwa Mungu hakuna jinsia, yaani jinsia ni tofauti kidogo. Mungu anatuangalia kwa staili nyingine. Kwa hivyo mtu aliumbwa kiumbe wa rohoni ambaye angeishi kama viumbe wale wengine wa rohoni, lakini alipotenda dhambi ule utu wa rohoni ukawa suppressed na mwili ukaanza kutawala. Sasa mwili ulipoanza kutawala mtu, ndio sababu anakufa. Anakufa kwa sababu ni mtu wa mwili. Tunakufaga, tunangojeka kwa sababu sisi ni watu wa mwili, lakini originally we were spiritual being. Sasa hiyo tunapookoka na tunajazwa Roho Mungu, tunaanza kurudi kwa asili yetu. Tunaanza kurudi kwenye ile asili yetu. Wewe ukifanyika mtoto wa Mungu na ukijazwa Roho Mungu, unaanza kurudi kwenye asili yako. Lakini ukiruhusu mawazo mengi yakukalie, unarudi kwenye ubinadamu. Anasema hapo, hata kama nimeomba jamani, hapo sioni. Hapo sioni. Sasa ukisema uoni, umelemewa. Umelemewa kabisa. Kwa hiyo tujue ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Ujue kwamba ni mtoto wa Mungu na uamini wewe ni mtoto wa Mungu. Sasa kama mtoto wa Mungu, kuna mambo Mungu atakufanyia. Kuna mambo Mungu atakufanyia siku zote. Jambo la kwanza ni kwamba Mungu atakulinda siku zote, ama Mungu anawalinda wale wamchao. Mungu anawalinda wale wamchao. Kwa hivyo ulinzi kwako hautakuwa na hofu, kwa sababu una ulinzi unaotoka kwa Mungu. Una ulinzi unaotoka kwa Mungu. Katika kitabu cha Zakaria sura ya 2 na ule mstari wa 8. Ningetaka, sijui ni nani mwenye uwezo wa kusoma kwa haraka awe ananisomea hiyo mstari. Zakaria sura ya 2 na ule mstari wa 8. Maandiko yanasema, kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, ili nitafute utukufu, amenituma kwa mataifa wale waliowateka ninyi. Maana yeye awagusaye ninyi aigusa mboni la jicho lake. Hapa Mungu anaongea, anasema ya kwamba ili yeye ajitafutie utukufu. Utukufu ni kwamba aheshimike, awe na sifa juu yetu, awe na sifa juu yako. Amemtuma kwa mataifa yale yanayowaonea. Kwa sababu kama kuna adui atakaye kugusa, angusa mboni la jicho la Bwana. Maana yake ni kwamba hebu naomba tu mgeukie rafiki yako, mgeukie rafiki yako. Mwangalie mtu aliye karibu na wewe. Mwangalie vizuri tu. Hebu peleka kidole uguse jicho lake. Hebu gusa jicho lake. Gusa jamani. Jicho kabisa, jicho kabisa, gusa kabisa. Amefanya nini? Amefunga. Ni kwamba nobody can, anaweza akaruhusu. Hakuna mtu anaweza akaruhusu kugusa jicho, hawezi. Kwa hivyo wewe unakaa kama mboni la jicho la Mungu, ya kwamba hakuna mtu atakayekugusa, hakuna kamchawi kataharibu mipango yako ya ndoa, kwa maana kakitaka kugusa, Mungu anasema ni jicho langu linaguswa. Halo, hakuna mtu atakayeweza kuharibu mimba yako. Mwingine aliniambia, basi pastor, nimepata mimba na mimba zangu zote zikifikisha miezi 5 zinatoka. Miezi 5. Nikasema ni nini? Nilipoanza kushughulika nikakuta ya kwamba kuna kamama kaliwahi sema hatawahi pata mtoto tena. Sasa kwa sababu kalitamka hivyo, ameharibu mimba 10, 10 of them. Nikamwambia basi, kwa sababu umeamua kumcha Mungu. Okay, ulimuuliza kama angetaka kuokoka, akaniambia pastor, nataka niokoke. Nikamwambia okoka, akaokoka. Nikamwambia sasa kuanzia leo wewe umelindwa na Yesu na malaika wa Bwana wanakuzingira. Hata mtu kanayekutesa, kanayetamka maneno yake yamebadilishwa, na wewe utazaa, utapata watoto wa kiume na wa kike. Kaniambia sawa pastor. Nikamwambia usiwahi fikiria hata siku moja ya kwamba hii itaharibika. Na akaanza kuamini Mungu. Sasa hivi ana kijana, ana miezi 2, kwa sababu alimwamini Mungu. Kwa hivyo ukimwamini Mungu atakulinda. Ukiamua kumtumikia Mungu atakulinda sana. Wewe ni wa thamani sana machoni pa Mungu, naye atakulinda. Shida ni kwamba Mungu anapoamua kutulinda, nasi tunaamua kuwa na tabia zingine. Hizi tabia zingine tusiondoe maishani mwetu, tuishi maisha ya utakatifu, maisha ya kumtafuta Bwana, naye atakuwa upande wetu siku zote. Hello. Unajua watu wameamua sasa, sisi tunataka tuwe kanisani lakini hatutaki kuacha dhambi. Kanisani tupo, maombi tunataka, lakini hatutaki kuacha dhambi. Issue ni kwamba amua kuacha dhambi, naye Mungu atakulinda siku zote. Tena tusome ile Zaburi 112, Zaburi 12 na mstari wake wa 8. Zaburi 12 na mstari wa 8. Verse 7. We Bwana ndiwe utakayetuhifadhi, utatulinda na kisasi hiki milele. E Bwana ndiwe utakayetuhifadhi na kutulinda na kisasi. Kwa hivyo unapofanyika mtoto wa Mungu, uhakika ni kwamba Bwana atakulinda na kukuhifadhi. Hakuna adui atakayepigana naye, hakuna kizazi kitakachoshindana naye, kwa sababu Mungu anakulinda siku zote. Kwa hivyo ulinzi wa Mungu utaendelea kuwa juu yako unapokaa ndani ya Yesu Kristo na ukijua kwamba yeye yuko upande wako. Mungu anakuangalia kwa namna ya ajabu, anakuangalia kama mwanaye, anakuangalia kwa njia isiyo ya kawaida. Kwa hivyo ukiamua kumtumikia Mungu, Mungu atakuwa upande wako siku zote. Ile Zaburi 34 na mstari wa 7. Zaburi 34 na mstari wa 7 unaosema ya kwamba malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Kunaye malaika kabisa ambaye anakulinda, anakulinda ili mabaya yasikupate, anakulinda ili adui asikushambulie, anakulinda ukiwa umelala, anakulinda ukiwa unatembea, anakulinda siku zote.
Majeshi, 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 majeshi yako wapi majeshi? Kwa hivyo kunaye malaika ataendelea kukulinda kama umeamua kumtumikia Bwana na kama umeamua kuifanya kazi yake na umekubali kwamba ni mtoto wa Mungu, ulinzi wa Mungu utakuwa juu yako. Katika kile kitabu cha Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili sura yake ya 16 na mstari wa 9. Maandiko yanasema, kwa maana macho ya Bwana ukimbia kimbia duniani mote ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika mioyo kuelekea kwake. Kwa hayo umetenda upumbavu, kwani tangu sasa utakuwa na vita. Maandiko yanasema kwamba macho ya Bwana ukimbia kimbia duniani mote ikitafuta hao wenye moyo uliokamilika na wanaotenda haki. Sasa macho ya Mungu yako juu yao, na akitafuta mtu aina hiyo, anataka ajionyeshe kwamba yeye ni mwenye nguvu. Anataka ajionyeshe kwamba yeye ni mwenye nguvu. Anataka ajionyeshe yeye ni mwenye nguvu kivipi? Ya kwamba kama kuna kitu kimekuonea, kama kuna mtu amekuonea, mwenye nguvu anakuwa upande wako ili ajidhihirishe, awashinde wanaoshindana na wewe, akutie nguvu uweze kupigana vita na uimalize. Yeye mwenye nguvu anakuangalia ili akutie nguvu. Kwa hivyo wakati unaposikia ya kwamba unashindwa, ujue macho ya Bwana yanazunguka zunguka. Halo? Wakati unasikia kwamba sasa hapa kuna kitu kinanisumbua jamani, huyu mzee wangu amekuwa shida, kila mara anaenda anaenda anaenda, mzee wangu arudi nyumbani. Sasa wakati ukijua kwamba macho ya Mungu ambayo yanakuangalia ili ajionyeshe kwamba ni mwenye nguvu, usianze kulalamika, usianze kulialia, muite mwenye nguvu, mwambie Bwana, wewe ni mwenye nguvu, sishindani na huyu mtu, lakini kwa nguvu zako ninamrudisha nyumbani na namtuliza nyumbani, aendi popote. Ukifanya hivyo utaona anatulia pale. Amen. Halo. Kwa hivyo ukijua Mungu wako ni mwenye nguvu, utatembea kwa ule uwezo wake, wa nguvu zake, na utashinda. Kuna ule uweza utendao kazi ndani yetu. Huo uwezo unaotenda kazi ndani yetu unakuwezesha kushinda katika kila hali ulio nayo, unashinda kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo ukijua ya kwamba macho yake yanakuangalia, wakisema ya kwamba hapa kazini tunataka tupunguze watu, utasema tu sio mimi. Unajua ya, sio mimi. Utapunguza watu Yesu, lakini sio mimi. Sipunguzi. Wakati wako wa kupunguza bado hujafika. Amen. Juzi wakafanya makosa, wakamvuta, wakamwandikia termination letter. Mtu akaiandika vizuri termination letter. Akaniambia daddy, nimeambiwa hapa ni sign termination letter. Nikamuuliza sababu. Akaniambia waje kutoa sababu. Do you have any warning letter? Hapana. Haya, mwambie you are not putting a signature mpaka akulipe miaka yako mitatu ya contract. Si umesaini contract ya miaka mitatu, akulipe pesa zako zote ili uende nyumbani. La sivyo kaa hapo. Mwisho wa mwezi pokea mshahara. Saa hii ni mwezi wa tatu na anapokea mshahara. Alimwambia usipolipa na kupeleka tu. Ako nyumbani hafanyi kazi, lakini mwisho wa mwezi anaenda kwa bank anapokea mshahara. Ako nyumbani anafanya mambo yake. Sasa jana wakamwita wakamwambia, sasa tunataka tujadiliane jamii, tukubaliane. Ambia no, sikuji. Makubaliano ni kwamba hiyo termination letter muifute. Muifute. Mwambie tutaongea Monday. Issue ni kwamba ukijua wakisema kitu wewe unakataa kwa ujasiri. Unajua unaye mwenye nguvu, naye mwenye nguvu. Kwa nini mwenyewe sasa? Ni kwamba hapa no. Nimesema no, sio mimi. Usikubali kuonewa kwa sababu unaye anayekulinda. Wewe ni mtoto wa Mungu na Mungu Wa dunia.